Alidanganya sisi kudanganywa. Hii mafuta akichimba nyinyi yote takuwa mtajiri. Hiyo utajiri iko wapi? Hakuna mtu ya kalamu, hakuna mtu ya biashara. Kumbe alikuwa ndio anasemekana namna hiyo. Sasa wewe unaona nini iko hapa? Kwa babati, nyumba yangu ni hii. Mabati ndio hiyo nyeusi. Mtu kama hiyo anasaidika? Tuko namna hiyo. Tullow maongeo ya kwanza alikuwa akisema sijui kama nitapata mafuta, wacha nijaribu, kama atapatikana tutaongea. Lakini wakati alijaribu kumaliza kupata ya kuchimba, vile alipata hajaongelesha sisi. Akaanza kuongea hii mchanga yote ya serikali, ni kama ameingilia hapo kusarau sisi. Sasa akakuwa fitina kidogo. Sisi hatuelewi saa hii Tullow urafiki yetu na yeye ni nini. Hakuna mtu anafunza sisi, alafu tu record, alafu tuandike agreement ili tunaelewana, hii tunasikizana, hii baadaye nitatengeneza agreement yetu hiyo. Hakuna. Kuna kitu amesaidia sisi. Sisi tunaona tu mafuta yameendelea, imebebwa, imebebwa, imebebwa.
So tunajua hii mafuta haitatusaidia, itasaidia serikali na wale mabwenyenye